Mwana HAS_BILLION, tuzo za BET zimemuibua dada yetu wa taifa Mange Kimambi. Of course amekuwa akitumia hilo jina kwa wale ambao amekuwa ni wafuatiliaji sana wa social media platforms, lakini pia yeye mwenyewe anajiitaga dada wa taifa, moja kati ya warembo kutokea nchini Marekani ambaye anapambana na maisha yake kuhakikisha kwamba leo kesho watoto wanaridhika, watoto wanapata mahitaji ya kila siku, lakini pia maisha mengine yanaweza kuendelea. Lakini pia amekuwa ni sehemu ya wadaku sana kwa mitandaoni. Ukisema Instagram, basi udakuzi mwingi pia unaweza ukawa unaupata kwa huyu mrembo Mange Kimambi. Tuzo za BET imekuwa ni hot point sana kwa social media platforms. Ukipata nafasi ya kuingia kwenye platform kubwa zaidi duniani kote, basi BET, BET, BET 2021, na zimekuwa zikitolewa of course ni tokea zimeanzishwa mwaka 2001 mpaka kufikia leo hii zimekuwa zikitolewa hivyo kwenye series hizo. Na nakumbuka kwa mara ya kwanza kuna video ambayo imepita, nilikuwa nishasogezewa na HAS_BILLION, nikamwambia kwamba kwa mara ya kwanza tuzo za BET zilianzishwa mwaka 2001, ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 6 2001 kama sikosei, ndipo ambapo tuzo za BET zilikuwa tayari zimeanza kugawiwa, na mpaka sasa hivi tarehe 19 Juni 2021 zitakuwa zimetimiza miaka 20 kamili. Tokea 2001 mpaka 2021 zitakuwa zimetimiza miaka 20. So mpaka sasa hivi zina miaka 19 tokea zimezinduliwa, ambao ni sawa na umri wa mtu. Kwa wale ambao wanatokea nchini Marekani, nadhani ni sehemu ya umri wa mtu ambaye tayari ni mkubwa na anajitambua. Sasa Mange Kimambi amekuwa ni sehemu ya warembo ambao ameamua ku appreciate na akasema DiamondPlatnumz ni moja kati ya wasanii ambao they deserve the best, na kwenye mwaka 2021 tukiachana na masuala mengine mengine ambayo amekuwa akizungumzwa kwenye upande tu wa mziki, DiamondPlatnumz ana deserve kuweza kuipokea tuzo hiyo ya BET. Lakini kwa sababu tunafahamu ya kwamba unajua DiamondPlatnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanapambana kwenye level zile kubwa sana, lakini tunapokuwa tunakuja kwenye upande wa kutazama namna gani ambavyo nchini Nigeria wasanii wamekuwa wakifanya vizuri, wamekuwa wakionekana kuwa na uwezo mkubwa, basi maybe kulingana na nchi ya Nigeria, perception ambayo imeshatengenezwa na wasanii kutoka nchini Nigeria duniani kote, especially Marekani, basi wanasema hii tuzo inaweza ikaenda nchini Nigeria kwa mujibu wa kile ambacho amekisema Mange Kimambi. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa social media platforms, wakati Mange Kimambi akiwa ni sehemu ya watu ambao amekuja ku appreciate kile ambacho kimeweza kufanyika, akasema naomba nichukue nafasi ya kuweza kumpost DiamondPlatnumz, akamweka kwanza kwenye akaunti yake ya Instagram, na mara baada ya Mwana HAS_BILLION kuweza kumweka kwenye akaunti yake ya Instagram ilikuwa itosha, akasema no, inabidi niende beyond that, niandike ujumbe na paragraph ndefu kwa ajili ya DiamondPlatnumz, na hii paragraph ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuonesha kwamba anachokifanya, no matter kwamba kuna baadhi ya watu wanamchukia au no matter kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawamuelewi kabisa kwenye muziki wake, bali anafanya kitu kikubwa sana. Na kwa upande wa Mange Kimambi ameamua ku appreciate. Lakini pia let me just read this for you. Mwana HAS_BILLION ametuwekea picha ambayo unaweza kuona hiyo na hapa. Hii picha imeandikwa B DiamondPlatnumz BET Awards 2021, na huku pembeni wameandika Best International Act. Best International Act. Na kwa upande wa Mange Kimambi akaichukua hiyo picha kama ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram kama ambavyo unaweza kuwa unaona, then akaisindikiza na ujumbe mrefu kidogo ambao sina budi kusoma. Amesema hivi: well deserved congratulations, akaweka emoji tatu za kuweza kumsifia. Then akasema kwa kuangalia ile listi BET watawapa wa Nigeria sababu wana ushawishi mkubwa, ila kwa huu mwaka uliokwisha Diamond ana deserve kushinda hii tuzo, and this is coming from a commitment Diamond hater. A commitment Diamond hater in bracket me, akimaanisha kwamba kwa huu mwaka hizi tuzo ambazo zinatolewa inabidi tuzo ya hiki kipengele imdondokee DiamondPlatnumz kwa sababu kwa mwaka uliopita DiamondPlatnumz ana deserve kwa vile ambavyo amevifanya. Lakini sasa kwa sababu nchini Nigeria tunafahamu kwamba ni sehemu ya Wanigeria ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa kwenye upande wa mziki kwa mwaka 2020, 2021, basi watajikuta kwamba hii tuzo wameisukuma kwao kwa sababu hiyo. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi anakwambia From a commitment Diamond hater, akaweka kwenye mabana akasema me, yani kutoka kwake ana deserve kabisa Diamond Platnumz kuweza kupewa hii tuzo. I don't know kwa mwana HAS-BLLION, lakini kwa upande wa Mange Kimambi amesema ana deserve sana Diamond Platnumz kuweza kuipokea hii tuzo. Na kama itoshi pia mwana HAS-BLLION ni kwamba aliweza pia kwenda mbali Mange Kimambi na kutuwekea ujumbe huu mwingine mrefu ambao ulikuwa unasomeka hivi: Alafu kuhusu Forbes, mdogo wangu, kwa upande wa Afrika sometimes wanaangalia na lifestyle. Wale wasanii waliokuwa juu, ukiangalia tu social media zao unaona lifestyle zao wanazoziishi. Musician wa Nigeria humkuti na gari ya Japan, wako na ma G-Wagon, ma Rolls Royce, wako na Maserati, mpaka wanaziimbia girl hip hop ini Maserati. Lakini pia akasema hivi, kutwa wako na designer things, yani na designer things, mijengo yao ni ya balaa, halafu sio ya kupanga. Sasa wewe mtu ukiangalia Insta yako tu, lifestyle yako, unaona kabisa huna hela ndefu kihivo. Lakini pia wanawake zako hata siku moja sijawahi ona unawaingizia ama unawaingiza channel au live view, kuwafanyia shopping. Wanao wenyewe wakivaa Gucci basi ni Gucci za Muna Love. Bwana, hii ni hatari sana. Mange Kimambi anachamba, yani anang'ata na kupuliza. Then akaendelea kusema kwamba lakini ukiangalia kwenye uhalisia kweli watoto wa tajiri anayestahili kuwa kwenye list ya Forbes watavalishwa Gucci za China? Davido alikuwa anamfanyia shopping Chioma huko Gucci, Chanel na akamnunulia bonge la Porsche. Wanawake dunia nzima walikuwa wanaona wivu lifestyle ya Davido alivyompa Chioma. Sasa wewe mdogo wangu ukihonga dem ni gari ya Japan, tena sio ya maana, tena ni used. Miles zimezidi laki, tena sometimes unamtapeli hata hiyo gari yenyewe ya Japan na haumpi wala hufanyi chochote kile. Kweli ulivyofanya kwa Tanasha si vilikuwa kama hivyo? Of course. Akasema sasa waangalie wale wa Nigeria, akihonga dem gari ni gari kweli, kila mtu anakaa chini anasema oh, wow, that was a car. Lakini pia akaendelea kusema kwamba sasa mdogo wangu, wewe mwenyewe tu huna gari ya kufanya watu waumie vichwa kama gari wanazoendesha wenzio. Mpaka leo hii unavaa raba za FILA. Wale wakina Wizkid hata umlipe dola laki havai laba za design hiyo. So ni moja kati ya maneno ambayo ameweza kuyazungumza. Ameandika mambo mengi sana, lakini pia aliendelea kusema hivi, kina Davido nyimbo zao tu wanaimba kitajiri sana, utasikia Gucci, Prada, Chanel. Wewe huthubutu hata kutaja hizo kwenye nyimbo zako, na unaogopa kutaja maana unajua hapo ni parefu, ndo unabakigi ukisema aga aga. Sisemi kwamba ucheze pesa zako au ujibizane nao, ufanye hivyo wanavyofanya wao. Najaribu kukuexplainia why Forbes wamekudis, na Forbes pia hata wakisema wafuatilie Wasafi FM na TV watakuta mtu mwingine ndo mmiliki mkuu. So why that? So Mwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuviandika, na ningesema sina budi kuweza kushare na Mwana HAS-BLLION aweze kutambua yale ambayo yanaendelea kwa social media platforms. Lakini pia moja kati ya mambo makubwa sana ambayo nimeyapata kutoka kwa Mange Kimambi ni kwamba ame appreciate, akamheshimisha, then akamdiss na akamshauri pia in another way, in one way or another. Kazi yangu mimi taendelea kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Endelea kusemia HAS-BLLION kwa ajili ya kuzipokea pia hizo update masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.